Karibuni sana, Kiswahili ni Rahisi. Leo tunaangalia umuhimu wa Kega. Ni kabla ya kuangalia umuhimu wa Kega, tuangalie dondoo. Sagamoyo ishawahi kuwa na mashujaa wa kike kweli? Eleza muktadha wa dondoo hili. Hivyo dondoo imetolewa ukurasa wa 10 na nitakusomea kutoka Kega wa nne. Kipuuza Boza na kukitazama anachokichonga Sudi. Nawe muungwana wamchonga nani? Sudi anasema shujaa halisi wa Sagamoyo. Kega ni msimu wa mashujaa wa Sagamoyo, sote twajua. Ana jina huyo wako? Sudi anasema yeye ni mkubwa kuliko jina lake. Kega anajibu, ehe, huyo yupi tena? Akichunza chuza kinyago chenyewe. Tena ni wa kike? Sagamoyo ishawahi kuwa na mashujaa wa kike kweli? Na kishikashika kinyago chenyewe. Ni mrembo sana. Sudi anasema usemayo ni kweli, ila urembo wake wa nafsi ni bora zaidi kuliko huu wa nje unaouona. Kega, urembo wa nafsi hmm? Acha kujenga nadharia kutokana na kinyago. Tutembei na mashine za eksirei. Urembo ni wa nje period. Boza, kwanza tuambie alifanya nini? Sudi anasema uliza anafanya nini. Kega, wa tufunzwa nyakati na hali. Alijuana, yaani alijuana na kiongozi wetu Ngao? Sudi anasema nenda maktabani ama uingie mtandaoni utasaidika. Kega anasema acha vishindo Sudi, teknolojia ya kisasa haitutishi. Sudi anasema wakati huu ni vitendo. Ukiambiwa ueleze muktadha, unataja nani anazungumza, anamwambia nini, mahali na kichocheo cha kauli hii au ni kitu gani kinachoendelea wakati kauli hiyo inatajwa au dondoo inatajwa. Kwa hivyo haya ni maneno ya Kega, anamuuliza Sudi, wamo sokoni chapakazi. Kenga anashangaa Sudi anapochonga kinyago cha kike, kwa maana Sagamoyo haijawahi kuwa na shujaa wa kike, ilhali alikuwa ametoa agizo la kuchongwa kwa kinyago cha babuye Majoka, yaani Bwana Ngao. Ba, fafanua umuhimu wa mzungumzaji. Mzungumzaji hapa ni Kega, kwa hivyo tunaambiwa tueleze umuhimu wake. Ukiambiwa ueleze umuhimu, unataja mhusika anaonyesha kitu gani, kisha unadondoa mfano kutoka kwenye tamthilia ndio uweze kupata alama taslim. Kwa umuhimu wa Kega, kwanza anaendeleza maudhui ya kisasi. Anamshauri Majoka kumfunga Shua ili alipize kisasi dhidi ya Sudi aliyekuwa amekataa kumchongea kinyago. Pili, ametumiwa kuendeleza maudhui ya mabadiliko. Mwishoni mwa tamthilia anabadilika na kuungana na raia kuupinga uongozi dhalimu wa Majoka. Tatu, ni kielelezo cha ukatili. Kega anashirikiana na Majoka kumuua Jabali. Nne, ametumiwa kuonyesha maana ya methali moyo huwa mwema. Licha ya kuwadhulumu raia kutokana na ushauri wake kwa Majoka, hatimaye anaungana na raia katika kupinga uongozi dhalimu wa Majoka. Yaani methali ya moyo huwa mwema huleta maana kuwa mtu mbaya huwa mzuri au anaweza kuwa mzuri. Tano, kupitia kwake sifa za wahusika wengine kama sifa za Sudi zinajitokeza. Kwa mfano, msimamo thabiti wa Sudi unabainika sababu anamrai kwa vishawishi kumchongea Majoka kinyago, ila anakataa akata. Ndiye kichocheo cha kuanguka kwa uongozi wa Majoka. Anamshauri kulifunga soko la umma, hali inayowapa wanaharakati msukumo wa kuongoza raia kumng'oa mamlakani. Na mwisho Ni kielelezo cha suala la upendeleo wa kidugu, au unaweza kusema kuwa ni kielelezo cha maudhui ya upendeleo. Kwa hiyo suala la upendeleo wa kidugu linadokezwa kupitia kwake. Anachaguliwa kuwa mshauri wake Majoka kwa sababu ya kuwa binamuye Majoka. Onyesha jinsi mwanamke amekandamizwa katika jimbo la Sagamoyo. Kukandamizwa ni kutawala kwa mabavu, au pia unaweza kusema ni kutawala kwa vitisho, yaani kwa kutumia nguvu. Kwa hivyo mwanamke ametawala vipi kwa kutumia nguvu? Kwanza ni kupigwa. Tunu anavamiwa na wahuni wanaompiga na kumuumiza mfupa wa muundi. Au unaweza kudondoa mfano wa polisi wanampiga Ashua akiwa gerezani, kumuumiza vidole vya mkono. Pili ni kukenjeliwa. Ngurumo na walevi wengine wanamwimbia Tunu wimbo unaokenjeli hali yake ya kutoolewa. Tatu ni mwanamke kuonekana kama chombo cha mapenzi. Ashua anapoenda kwa Majoka kumwomba msaada wa chakula, Majoka anamtaka akubali kuzini naye ndipo amsaidie. Kuna kufungwa. Majoka anamfunga Ashua ili kulipiza kisasi dhidi ya mumewe Sudi aliyekuwa amekataa kumchongea kinyago. Tano ni kutusiwa. Boza anamwambia Sudi kuwa asifikiri kuwa yeye anauza nyonga kama Tunu wake. Kutopigiwa kura. Ngurumo anamwambia Tunu kuwa kama hampi Majoka kura yake, ni heri ampe paka wake Majoka, lakini si mwanamke, yaani kwa maana ya Tunu. Pia mwanamke anataka kuozwa kwa lazima. Majoka anataka kumwoza Tunu kwa mwanawe Ngao Junior, na kwamba Tunu hana hiari ya kumchagua mume ampendaye ili amwoe. Kunyimwa fidia. Majoka alitaka kumnyima Hashima ambaye ni mamaye Tunu fidia baada ya kifo cha mumewe, lakini Bi Hashima akajifunga kibwebwe mpaka Majoka akamfidia kugharamia masomo ya Tunu. Tisa ni kutoajiriwa. Ashua amesomea ualimu, ila serikali haimuajiri, anaishia kuwa muuzaji wa maembe sokoni Chapakazi. Na mwisho ni kufanyizwa kazi za nyumbani. Majoka anamwambia Chopi kumwagiza mkewe Husda kumpikia chapati na nyama ya kuku. Je, umeelewa? Tafadhali niandikie maoni pale chini na video unayotaka nishughulikie kesho. Shukran sana kwa kusubscribe na kwa kunisikiliza.